Mimi nawaambia nyinyi endeleeni na matusi, si ndio? Lakini mali ya wajane na mayatima mtarudisha. Hiyo hakuna mkule mtahepa. Hiyo hamwezi hepa. You can insult me as much as you want. But hoteli ya wajane na watoto wa wajane mrudishe. Hiyo hoteli iko Nairobi, rudisha. Sio kama tunaelewana? Ile nyumba iko Kilifi, rudisha. Mali ya mjane na watoto mayatima urudishe.
Waone leo leo leo.
Unaweza kuendelea kunitukana, no problem, kwa sababu mimi nina mwanaume naweza kujitetea, lakini wajane na mayatima hawawezi kujitetea. Dunia hii tutawatetea, hata mbele ya Mungu tutawatetea, hakuna mtu atawanyanyasa. Sio kama tunaelewana jamani? Tuko pamoja? Biblia inasema kilio ya wajane, kilio ya mayatima inafika mbele ya Mungu.
Direct.
Ama namna gani? Bali na mimi kuwa rais na kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi pia ni mkulima. Si ndio? Na lazima kama wale wakulima wengine nijipange ndio niweze kulima na kuchangia katika kutengeneza chakula katika taifa letu la Kenya. Ni mnanielewa? Ile chakula tunapata katika taifa letu la Kenya ni bidii ya wakulima wetu. Wale wanaenda, wanaamka mapema, wanaenda shambani, wanalima kwa bidii, wanajitolea. Hawa ndio wanatusaidia kuzalisha chakula ndio tusikuwe na njaa katika taifa letu. Na mimi ni mmoja wao. So kwa sababu nilikuwa nimefanya namna hiyo, nikaona hii shamba yangu itakuja kukwama. So nikakuja jana kupanga ndio kuungana na wale wakulima wengine, kwa sababu hii ndio msimu wa kupanda. So nimeng'ang'ana hapo, taenda tena kurudia, na kesho nitang'ang'ana mpaka ishike laini ndio nirudi kazini. Ndio. Unajua kila mmoja wetu, na ndio mimi nasema nikiwa hapa, najua wengi wetu ni wakulima, na wauliza wote walio na nafasi ya kuwa na shamba ya kulima, sisi wote tulime, tuchangie kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Methali 26 mstari wa 5. Unajua inasema nini? Inasema jibu mtu mjinga kwa ujinga wake, ili asije akafikiria ya kwamba akawa na kiburi ya kwamba ako na akili na kumbe ni mjinga. Ni mnanielewa? So hiyo watu ndio nikasema niwaulize tu maswali. Nyinyi mnasema mambo ya sijui nini nini nini, na nyinyi makosa yenu ni mingi. Mimi nimewaambia your past, yani siku zao zilizopita, is a big scandal. Tukisema tunatangaza, dunia itashangaa. Their present is a big fraud and their future is empty, kwa sababu hawana mpango yoyote. Na msiwe na wasiwasi ya watu wa makelele. Hao watu wa makelele hawaendi mahali. Fitina mingi, siasa mingi, bure na ukabila, hiyo ni watu bure.
Bure sana.
Huyo ni watu si ni bure.
Bure sana.
Bure kabisa.
Bure.
So tunataka tuungane. Mimi nimewaeleza hawa watu, sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani?
Kazi.
Maono yenu ni gani?
Kazi.
Eh?
Kazi.
Ajenda yenu ni gani? Wako na ajenda? Wako na ajenda? Umewasikia wako na ajenda? Si ni porojo tu na fitina na matusi. Wamenitukana miaka 3, wameniita majina yote. Kama namna gani? Wamenitukana miaka 3. Juzi juzi nikawajibu tu siku moja, wamepiga nduru hapana. Sasa nyinyi.